Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Agnes Oyera Makalamu. Nimetoka Kayole. Nimezaliwa Bunyore, kwangu ni Maragoli. Bwana asifiwe.
Piga Yesu makofi. Kayole ni mbali sana.
Mimi niko na ushuhuda kuhusu ile crusade ilikuwa Kayole Junction. Bwana asifiwe. Niliattend tu siku moja peke yake. Na kabla niende nilikuwa nimejua mtumishi wa Mungu kupitia TV. Nimekuwa nikimfuatilia sana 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 kwa ukaribu. Na nikasikia roho yangu wakati alitangaza crusade, nikasema hata kama ni footing nitafika. Bwana asifiwe. Nilifika kwa imani. Nilienda tukaombewa, nikatoa sadaka ile nilikuwa nayo, nikaenda kwa nyumba. Huu mwezi ikiisha sasa naongea sasa, hii ushuhuda imekuja kwa this week. Bwana asifiwe. Kupitia hayo maombi, wale ambao tunatakanga tubarikiwe haraka, Mungu hukuja kwa wakati wake. Nimeteseka sana kwa kazi. Nimeenda kazi ya nyumba, shetani amenilipia, ameniwekea limit ya miezi 8. Nikivumilia sana huo mwezi wa 8 lazima nigonjeke nitoke. Sasa imefika wakati this year, leo ilikuwa miezi 4. Wakati nilivumilia tena nikagonjeka nikatoka. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo kazi hukuja na tena hivyo ndivyo huenda. Lakini sasa nimeshangaa kupitia tu TV nikifuatilia mtumishi wa Mungu, nimeitiwa kazi mahali penye nilikuwa nafanya kazi 2012. Bwana apewe sifa.
Yeah. Hallelujah.
2012 nilitoka huko, nimeachana nao hata nimewasahau. Mahali penye unaenda unaonyesha makaratasi. By the way, mimi sina karatasi yoyote, niko na ID. Bwana asifiwe.
Ngoja kidogo. Nani hana karatasi yote? Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Ninapokea kutoka kwa madhabahu. Inua tena, sema kwa jina la Yesu. Umesikia vile amesema ako na ID. Kwa hivyo usijidharau, unaweza enda kufanya kazi mpaka State House. Bora unikumbuke Yesu.
Nikapigiwa simu, mwenye kupiga ni yule manager alikuwa. Kaniuliza naongea na Agnes? Nikasema ndio. Uko wapi? Niko Nairobi. Unaweza fika kwa ofisi? Nikasema eh. Nikakimbia. Juu unajua ukitoka kazi huwezi jua ni nini imefanyika nyuma hizi miaka zote. Nikasema he, kama ni kufungwa acha niende nifungwe juu sijui nimekosa nini. Kwenda nikaambiwa kuna nafasi yako ya kazi tunatafuta. Bwana asifiwe. Wakaniuliza uko na kazi, na kama uko na kazi uache, juu tumeangalia rekodi yako hatukupata na kosa yoyote, jina lako ni safi, kuja utufanyie kazi. Kesho yake nikaenda Tuesday, wakaniambia kuja uende interview. Kwenye nilitumwa tena kwa ofisi nyingine niende interview, mwenye kunifanyia interview kuniona tu hivi akaanza kusema mi sioni interview nakufanyia, wewe unatosha tu uingie kazi hata kama ni.
Pigia Yesu makofi. Jameni, siyatendeke kwenu haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa shida ilikuwa sina uniform. Tena jana wakaniita, wakaniambia asubuhi ndio tuongee na nabii kwa TV.
Nimekumbuka.
Nikaenda baada ya kuongea na wewe wakaniambia kuja. Nikaenda nikasema hii kazi ya kuja kuja hata kama hakuna basi ikae. Nikaenda wakaniambia tumeona hivi, juu hauna uniform usi struggle, tutakupea apron uanze nayo kazi, wewe kuja kazi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nabii kwa maombi yako, mimi naamini sana na kufuatilia sana, na hizo nyimbo zako za Kiluhya zinafariji moyo. Bwana asifiwe. Ushuhuda wa pili, siku yenye nilitoka tu kwa crusade dakika hiyo nikasema wacha nipike uji nikunywe. Sasa uji imechemka na itoa, sufuria ilipinduka tu hivi na ikamwagika kwa miguu, kama bado ina bubble. Na huko wakati nilitoa sadaka kuna anointing tuliwekea kwa mikono. Sijui nini ilikuja kwa akili nikapaka miguu. Imagine hata alama ya kuonyesha nimechomwa hakuna. Bwana asifiwe. Hii anointing usicheze nayo.
Uji itoke kwa sufuria ina bubble imwagike kwa miguu na usichomeke, hata ngozi peke yake haikuonyesha dalili. Niliwashwa tu kuwashwa, lakini hakuna kitu ilitokezea. Nashukuru sana, nanyenyekea. Mungu akubariki na azidi kukubariki.
Asante.
Tena mi nashukuru Mungu, nilijifungua tumbo yangu ilikuja ikafura, sikuwa naenda choo, sikuwa naenda haja. Mother-in-law wangu akakuja akanichukulia maji ya nabii.
Akachukua maji ya nabii.
After that tumbo ikafunguka kabisa. Sasa hizi spoti ndio zimetoka kabisa, vitu zimenitoka spoti yote mili yote
Haina shida. Tumbo imekuwaje asubuhi?
kutoka vile nilitumia maji yako, vile nilitumia maji yako tumbo ikafunguka kabisa.
Lakini tumbo ilifungua ukakuwa sawa. Ni hii tu maji hii. Saa hii umesikiaje?
Sasa niko sawa, nimepona.
Unajua umepona. Unajua umepona.
Amen.
Jameni, simpigie Baba Yesu makofi. Haya, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Kama kuna adui wake alikutendea, mrudishie kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimetoka kwa nyumba kama tumbo inaniuma, nikapanda gari tumbo inaniuma, kufika Kongo tumbo bado inaniuma na kichwa.
Umetoka wapi?
Nimetoka nini? Nimetoka Mombasa, nini? Mombasa Road.
Alafu sasa unasikiaje? Unajua nataka Mungu akufungue leo. Kama umetoka mbali hivyo umekuja, si Mungu wangu akuponye na uone muujiza leo.
Amen.
Hebu nieleze. Unajua umepona?
Tumbo
Sasa unasema ulikuwa unapanda gari?
nikitoka kwa nyumba tumbo ilikuwa inaniuma. Amen. Nianza sikia nuka, nasikia vibaya. Na kutoka jana nilikula tu githeri ya
Githeri ya mbao.
kulala asubuhi nikaamka tumbo inanisumbua, kichwa inaniuma, alafu nasikia kichwa ya hapa. Sasa nikasema tu lazima nifike kwa sababu nilikuwa nimesema jana lazima nikuje. Sasa nikakuja kufika town, nikisikia hata gari, mafuta ya gari kinuka nasikia vibaya. Nikisikia chakula ikipikwa mahali nasikia vibaya. Nikakuja kufika hapa bado nikiwa nimekaa tu nasikia kichwa inaniuma, lakini wakati nimekunywa hii maji nimesikia vizuri. Kwanza hapa nasikia vizuri kabisa.
Umesikia vizuri. Umesikia salama. Kama kuna mbinu zote ibilisi alikuwa anataka kuataka, kwa jina la Yesu zirudie wenye walifanya nini? Inua mikono yako juu. Nataka kwenda poseme shetani ashinde. Rudishia wenyewe kwa damu ya Yesu. Na kila mmoja aliye mbali pokea.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi haki nina ushuhuda na hii madhabahu.
Yes.
Mamangu alikuja hapa akiwa mgonjwa na kansa. Alipelekwa Eldoret, tukakaa huko karibu na yeye miezi 2, imeshindikana. So brother yake anko yangu anaitwa Vincent Luchiri.
Ako
Hajakuja leo.
hajakuja Vincent Chirini kama nimemjua eh?
Ndio. Akakuja nyumbani akaambia madhe, hebu tuende tuko hospitali nyingine iko huko Nairobi, upande wa Kawangware. Unajua mamangu ni Muislamu, so hakuwa naamini.
Hebu sikia hiyo ushuhuda wa Uislamu. Sasa kaambiwa,
Kuna hospitali iko Nairobi inapima ugonjwa yote utapona. So mamangu akadecide.
nataka kusikia hiyo message kwanza vizuri, simamia hapa, hapo ndio pazuri eh?
So anko yangu akaambia hivyo madhe. Mama akakubali akasema hata kama ni kupona tuende. Mamangu akakuja. So vile alikuja akamwambia twende usiku, ilikuwa kesha Friday. Mamangu akadecide kukuja. Hakuwa anaweza kutembea, alikuwa anaitwa Isabella Navwire. Hakuwa anaweza kutembea. So mamangu vile alifika pale Konga akauliza, na hiyo hospitali ya usiku ni wapi? Sasa kufika hapo mamangu ndo akajua ni church, ikabidi tu aingie. Vile aliingia, alifika hapa akaombewa. Wallahi mamangu sasa anatembea, at least ni mzima.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Anatembea ni mzima.
Ilikuwa aende, alikuwa na kansa mguu, sasa alikuwa aende wamkate mguu ndio aweze sasa kutembea. But hiyo kitu ilianza tu kama boil. Sasa mimi nikasema wacha nipasue, ndio ikaenea sasa.
Oh, ulipasua. So ikaenea.
Sasa ndio ikaenea kila wakati.
Lakini Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
So akuuliza tena na hii ni hospitali gani ya usiku hii?
Hajauliza hadi sasa ndio akaniambia tumbo pia mika. Sasa nikaanza kugonjeka tumbo, Nikiinama hivi nasikia hivi mbavu juu nilikuwa nataka kusafiri kwenda Saudia.
Yes, yes.
Nilishaitwa medical, sasa ndio nimeongojea. Sasa nikasikia tumbo siwezi inama hivi, nikiinama hivi nasikia huku mbavu hadi siwezi fanya hivi. Ndio sasa nikasema, nikaambia anko, hadi mimi unipeleke. Nimekuja hapa karibu mara ya 4.
Leo ndio umepata uponyaji.
Ndio.
Si Mungu akubariki.
Amen.
Na huyo mama hakuambia kuende kule kwa ile hospitali.
Mamangu alikuwa ananiambia hadi ako na picha yako. Sasa hii sijui
Ako na picha yangu. Anatembea nayo. Piga Yesu makofi. Sasa anafanyia nini hiyo picha?
Aliweka kwa mlango.
Ye? Yeah? Stika ya inalindanga. Hii inalindanga hata mwizi akija hawezi ingia. Kwanza akiona tu Asheri anasema atoroke.
Imenisumbua karibu miaka 10 na
Miaka 10 na.
naweza kula hata hujakula inakuuma, ukule inakuuma, umesema ukae, umekaa tu inakuuma, unasimama inakuuma. Ka last week nimeshinda Kenyatta. Sasa wameniambia nirudi Tuesday.
Nauliza, umeshinda Kenyatta?
Juu inauma hata huwezi tembea.
Wamesema urudi Tuesday.
Natembeanga hivi.
Tuesday kufanya nini?
Kuna test
Uko na kadi zote?
lakini nimeacha kwa nyumba.
Uko tembea yako nazo nizione.
Sahau.
Ulisahau tu. Na kuuliza, unasikiaje?
Sasa hii tumbo venye nimekunywa hiyo maji, nimesikia tu kama ubaridi unateremka. Kisha kama venye mtu anakunywa maji baridi inamchoma.
Yeah.
Sasa nimesikia ikakuja ikasimama hapa. Venye umeniambia nirudie,
Wewe umekunywa maji baridi. Umesikia baridi kwa mwili. Yako ulisikia kwa baridi? Hujasikia? Hujasikia? Ilikuwa tu sawa. Yako umesikia kwa baridi? Iko tu sawa. Yako ya kwanza ilikuwa baridi. Ukasikia baridi. Hai. Hata mimi ningeonja.
ya pili nikasikia kama kitu anafungua fungua.
Unisikia ni kama spanas, mtu anafanya maspanas ndani.
Anafungua fungua.
Anafungua ndani. Anasema alisikia mtu anafungua fungua. Na ni ukweli tunafungua funguanga. Unajua kazi ya Mungu ni ngumu, tunafungua. Yeye ndiye amesikia. Alafu
Sasa nikarudia ikatulia.
umesikia imetulia. Imagine uendi Kenyatta.
Amen.
Sasa utaendaje? Nimepona katika jina la Yesu Kristo. Unasikia? Nataka uniambie vile wewe mwenyewe unasikia. Kwa dilo kazari, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Jehova, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, huyu ndio malaika ulinena habari yake.
Oh yes.
Na leo hii nimemwombea kupona, na kuanzia leo amepona.
Ndio Yesu. Bwana Yesu.
Kuanzia leo amepona.
Amen.
Kuanzia leo amepona.
Amen.
Kuanzia leo amepona.
Amen.
Unajua umepona?
Bwana asifiwe kanisa. Mimi usione watu wakitembea hiyo mseme ni wazima. Tumbo imeniuma muda mrefu, miaka mingi sana, si sahi. Imeniuma miaka mingi sana. Lakini wakati nikanyaga tu kwa hii madhabahu ya Eden, nikaanza kuona mkono wa Bwana iko karibu na mimi. Juzi wakati dada alikuwa anatabiri hapa, ananena hapa, nilikuwa kwa kitanda kama naumwa mbaya sana.
Alikuwa ananena.
So naumwangwa, so siwezi kula chakula yote, ni chai tu. Siku zote ni chai tu. So wakati dada alisema nikiwa kwa kitanda, saa hii nilikuwa nimewekelea nini ifinye tumbo tu. So wakati dada alisema nawekelea, nataka kitu mzito niweke kwa tumbo.
Yaani unawekelea pila mawe
Yaani nishikilie tu.
ifinye tu.
Alafu naona tu kizunguzungu, naona tu kama mimi naenda sasa.
Unaenda wapi? Kwenda nyumbani.
Lakini kwa uwezo wa Mungu.
Yaani watu wanaogopa kwenda. Mnaendaga wapi? Ni wapi huku mnaogopa? Ni wapi dada? Njoo kuombe kwanza. Sitasema chenye nafaa uombe, lakini kuja hapa kwanza.
So wakati Bishop aliomba na mimi nikapiga magoti, hiyo kitu ikapoa kabisa. So imepoa. So last
Ukaisikia.
week so nilikuwa niko kwa kazi. So ile kwa kazi sasa na weka maji kwa kazi yangu sasa, nazingira maji. So wakati nilikuwa nazingira pale nikakuta mtu ameweka kuku, ubao ya kuku
Tena ubao ya kuku hapo.
ameweka kwa hizo biashara zangu hapa kwa mawe ndani. So wakati nilichukua hiyo chumvi na hiyo ilikuwa kwa maji nikamwagilia. So tena usiku tu sasa ikawa sasa tumbo inaniuma na kichwa.
Alafu kuanzia tu hapa kwenda juu nasikia mbaya sana.
Kwani wanakuroga mpaka kazini?
So nikashindwa sasa ni nini.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka mbali, ndio sababu ninatoka ndani ya mkutano mapema kidogo, na pia mama anatoka nyumbani Lugari na hana habari kama niko wapi, sikumwambia. Nilimwambia msichana wangu tunatoka.
Anasema ametoka mbali.
Nataka kushuhudia kitu kimoja tu.
Yes.
Tangu nije hapa nikasema na
Njoo usimame hapo. Ndio.
Nabii Asheri,
Yes.
nilikuwa iliteremka.
Oh. Hii asikiki sky. Ah.
Sasa nikawa na maumivu mengine ambayo ameniombea na najua Mungu amenisaidia. Sasa nataka kusema kitu kimoja. Nabii anasema kama mzaha hapa. Baada ya kwamba nimekuja hapa na kunywa hayo maji, nilikuwa niko nyumbani na ninapotaka kulala huwa naomba. Mimi nimekuwa mwombezi katika PAG kwa muda mrefu, na sasa kwa sababu huwa nakuja katika mikutano hii huwa naisikiliza sana hata nikiwa nyumbani kwa TV.
Katika PAG. Kwa TV.
Sasa
Anasema yeye ni muamini sana wa TV ya EGTM.
nikasema ngoja nimwombee hata na Nabii Asheri, Mungu azidi kumkuza zaidi, ampeleke mbele mbele zaidi. Sasa nilipokuwa nimelala nikaota kwamba niko ndani ya hema kubwa ambalo lina rangi hizi mbili, zile nyeupe na ya blue, hema kubwa.
Zile rangi mbili. Nyeupe blue. Hiyo ndio neema yangu ya Eden.
Sasa mama mmoja Msomali, kama mama wa takriban miaka 45 hivi, akatoka ule upande mwingine na bunduki ameweka begani, ameshika mwamvuli hivi, akawa anakuja kwangu mimi labda kunipiga risasi au kufanya nini, sikujua. Sasa alipofika karibu nami akasikia kwamba Nabii Asheri amesimama mlangoni mwa lile hema. Sasa huyo mama akatoroka.
Apigia Yesu makofi.
Na katika ile ndoto ulikuwa umesimama nje.
Nilikuwa nimesimama.
Hema lile lilikuwa na mlango upande wa kulia na umesimama nje mita chache tu kutoka hema lenyewe.
Yes.
Sasa nashukuru sana. Mkutano mtanuia radhi nyinyi ndugu zangu. Mimi ni balozi wenu huko nje. Sasa nyinyi muendelee kuomba. Hata katika PAG ambako nimekuwa mwombezi, nilikuwa zamani katika PAG ya Kibera ya zamani, na ilikuwa na moto mkubwa.
Yes.
Sasa kila mara huko nyumbani ninapofundisha huwa nalalamika, sioni ule moto, ule moto nilokuwa nauona Kibera. Manake mimi sitaki mambo ambayo ni sijui kuyasema kwa lugha rahisi, mambo ambayo ni fufumavu, ambayo kwamba si mambo, kwa sababu mimi ni mwalimu tu na mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sitaki hata siku moja kuwa rais wa nchi hii, na sitaki hata siku moja kuwa gavana wa nchi hii. Sitaki mambo hayo yote. Mimi nataka kuwa mtumishi wa Bwana tu, na katika ulimwengu wa kawaida kuwa mwalimu kama Mungu alivyonichagua.
Hallelujah. Amen.
Na sitaki hata siku moja kuwa mwanasiasa, kuwa gavana au hata kuwa rais wa nchi.
Amen.
Sitaki kuwa.